Baba, ninakutukuza, Mfalme wa amani nakutukuza, Mfalme wa amani nakutukuza, nakutukuza asubuhi ya leo, nakutukuza asubuhi ya leo, nakuinua asubuhi ya leo, nakuhimidi asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Mtakatifu. Baba, ninakutukuza, wastahili Bwana, wastahili Mungu wa baraka, wastahili Mfalme wa amani, wastahili wewe Mtakatifu, wastahili wewe Mtakatifu, wastahili wewe Mtakatifu. Natangaza unastahili, natangaza unastahili, natangaza unastahili, natangaza unastahili Baba, natangaza unastahili Baba, natangaza unastahili Yesu, natangaza unastahili Yesu, natangaza unastahili asubuhi ya leo. Tunakutukuza wewe Bwana, tunakutukuza wewe Mfalme, tunakutukuza wewe Mtakatifu uliyeshinda kifo na mauti. Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Mfalme wa amani nakutukuza, Mfalme wa amani nakutukuza, nakutukuza kimbilio, nakutukuza tegemeo. Pokea sifa wewe Baba, pokea sifa wewe Baba, pokea sifa wewe Baba, pokea sifa wewe Yesu, pokea sifa wewe Yesu. Natangaza utukuzwe, natangaza utukuzwe Baba, natangaza utukuzwe Baba, natangaza utukuzwe Baba, natangaza utukuzwe Mfalme. Natangaza utukuzwe Mfalme, natangaza utukuzwe Mfalme, natangaza utukuzwe Mfalme, natangaza utukuzwe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Mungu wa baraka, unaweza Mungu wa amani, unaweza Mfalme wa ajabu, unaweza Bwana wa majeshi, unaweza wewe kimbilio. Natangaza unaweza Bwana, natangaza unaweza Mfalme. Tunakushukuru kwa wiki ya baraka tena, tunakushukuru kwa wiki nyingine tena ambao umetusaidia Bwana. Baba, tunasema ni asante kwa wiki hii. Tunatangaza ni wiki ya ushindi, tunatangaza ni wiki ya baraka, tunatangaza ni wiki ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, Baba ninakuhimidi katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa unastahili Baba, unastahili Mungu wa baraka, unastahili Mungu wa amani, unastahili mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. I love you Lord, I love you Lord. I love you, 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 Lord. I love, I praise you. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I praise you, Lord. Baba, tunasema asante tena tunapoanza wiki nyingine. Tunakushukuru kwa maana hii ni siku ambayo umeifanya kwa ajili yetu ili tukaweza kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii. Tunakiri kufurahia, tunakiri kushangilia katika jina la Yesu. Nakiri ya kwamba furaha ya wokovu inaenda kukua nguvu zetu katika jina la Yesu. Tunapoanza mikutano ya wiki hii Bwana, tunaomba kibali chako, tunaomba neema yako, tunafungua malango kwa ajili ya wapendwa kuja kuomba na kukutukuza. Tunatangaza kushinda kila vizuizi vya wiki hii katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu na uinuliwe. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini, sema amen. Amen. Umebarikiwa sana, sogea viti vya mbele. Tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Unaweza keti chini, tukimbie katika kitabu cha Exodus chapter number 1. Exodus chapter number 1. Hii ndio tutakaofanya wiki hii moja katika jina la Yesu.
Verses number 7. Verses number 7. Exodus chapter 1 verse number 7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka Genesis chapter 1 verses number 27, eh? Mungu akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, zaeni muongezeke. Jina la Bwana litukuzwe. Kumaanisha kwamba the kind of blessing Mungu aliachilia ndani mwao ilikuwa ni baraka ya uzazi. Siongei kuhusu uzazi wa kimwili, ninaongea kuhusu uzazi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya kwa mwanadamu, mwanamke na mwanaume, aliwabariki na baraka ya kuwawezesha kukuwa na uzazi. So baraka ambao aliwabariki nayo iliwapa uzazi. Tunajua uzazi, aliye na uzazi ni mtu aliye na uwezo wa kuzaa, ni mtu aliye na uwezo wa kuongezeka, ni mtu aliye na uwezo ya kuweza kumultiply. Aha. Ni mtu aliye na uwezo wa kufanya addition. Bwana Yesu asifiwe. This is a spiritual blessing ambayo inaleta uzazi wa kiroho. Uzazi wa kiroho unamaanisha nini? Ya kwamba uko na uzazi ya kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye ukiwekwa mahali unapaswa kuongezeka. Uzazi ambao Mungu amekubariki nayo ni uzazi wa kufanya multiplication na addition peke yake, kumaanisha kwamba spiritually you are blessed, kuongezeka, umebarikiwa. So Mungu hakukupatia mtoto, Mungu amekupatia uzazi. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu hapeani nani? Mungu hapeani watoto, lakini Mungu amekupatia, anapeana uzazi. Uzazi ni cha kukuwezesha kuendelea kutoa watoto kila mara, maana Mungu alimalizana na hiyo kazi. Sasa unapaswa kuamini ya kwamba umebarikiwa kuongezeka, ama unapaswa kuamini baraka ambazo umebarikiwa nazo ni za kukuwezesha kuongezeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuongezeka katika hali zetu zote. Ukiwekwa kibiashara unapaswa kuzaa. Ukiwekwa ni kwa huduma unapaswa kuzaa. Ukiwekwa kwa kazi unapaswa kuzaa. Sasa haituambii wana wa Israeli walikuwa na watoto wengi, inatuambia walikuwa na uzazi. Mara nyingi tunaambia Mungu atupatie mtoto na Mungu amekupatia uzazi. Haleluya, haleluya. Mara nyingi tunamwambia Mungu afanye nini? Nipatie mtoto, na Mungu hapeani watoto. Bwana asifiwe. Mungu anapeana uzazi. So kuna vile unapaswa kukuwa mwerevu na ujue jinsi ambavyo utaomba, maana kuna vitu ambavyo unaviomba ambavyo Mungu amekupatia uwezo wa kuvileta. Mungu ametupatia uwezo ya kuleta watoto physically, in the physical world. Mungu ametupatia uwezo ya kuleta watoto, lakini Mungu hatupatii watoto kwa sababu Mungu alimaliza kuumba mwanadamu. So kenye Mungu amefanya, ametupatia uwezo ya kuleta watoto. Sasa saa zingine wacha kuomba watoto na Mungu amekupatia uwezo ya kuleta watoto. Ni wewe ujue la kufanya. Sasa sikiliza, katika maisha tunayoishi, tafadhali jua la kufanya, jua la kufanya. Saa zingine umedwell so much kwa kile ambacho umepewa uwezo wa kuileta, ndio unabaki ukimwambia Mungu nipatie mtoto, Mungu nipatie mtoto, Mungu nipatie mtoto. Mungu naye anasema ya kwamba nimekupatia uwezo ya kuleta mtoto.
Hiyo uwezo iko ndani yako. Sasa mimi nataka uamini ya kwamba kuna uwezo ndani yako katika jina la Yesu, na uwezo huu ni baraka. Uwezo huu ni baraka ya kukuwezesha kuleta vitu, ya kukuwezesha ukiwekwa mahali ambapo hakuna kitu, pakikuja baadaye tunapata kuna kitu. Ukiwekwa kwa kazi ya wenyewe, hata ukiandikwa kazi, hiyo kazi inabadilika kwa sababu yako. Enda umuulize Yusufu. Kwa Potifa kulibadilika kwa sababu ya Yusufu. Kwa Laban kulibadilika kwa sababu ya Yusufu, maana kuna mtu alikuwa na uwezo ya kuingia mahali na papabadilike. Kuanzia leo ujue uko na uwezo ya kuleta mabadiliko katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu amekubariki na uzazi ya kiroho. Na kutangazia wiki hii katika jina la Yesu, uzaane katika jina la Yesu, uzaane, uzae faida kwa jina la Yesu, uzae new ideas. Ideas ni watoto. Mungu amekutupatia kizazi, uzazi ya kuzaa ideas. Ya kuzaa ideas, ya kuzaa profit, ya kuzaa strategies, ya kuzaa plans. Oh my God. Haleluya. Mungu amekupa uzazi ya kuzaa mtoto anaitwa plan, ya kuzaa mtoto anaitwa strategy. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kuzaa mbinu. Alafu hao watoto ndio wanaleta baraka kwa maisha yako, ya kuzaa ideas. Wewe ni mtu unapaswa kukaa hivi, unaanza tu kuproduce ideas. Una produce ideas from within you. Then you use the ideas to bring change in your business and in your life. Haleluya. Sema nimebarikiwa na kizazi. Sema niko na uzazi wa kiroho. Nilikuambia Old Testament yote it is a physical life. Just take it the way it is. Bring it to New Testament. It is a spiritual life. So, kama Mungu aliwapa uzazi sana, that was physical. Kuja uilete, maana hiyo ndio maisha yetu. Katika maisha yetu ya siku ya leo ni spiritual, kwa sababu nilikuambia Musa ni kivuli cha Yesu leo, ni Yesu wa leo. Farao ni shetani wa leo. Wana wa Israeli ndio sisi wa leo, na Mungu ndio Mungu wa siku hiyo, ndio Mungu wa leo. So kenye aliwafanyia physically, hii dispensation ya Holy Spirit anatufanyia spiritually. Aliwapatia mana from heaven, ametupatia mana from heaven, Christ Jesus. The same same thing tu alipewa katika ulimwengu wa halisi, ndio sisi tu tunapewa katika ulimwengu wa roho. Sasa nakuambia na ujue ni ukweli na uamini, Mungu aliwapa uzazi. Maandiko yanasema walikuwa na uzazi sana. Hiyo ni kumaanisha siku ya leo kiroho uko na uzazi sana. Hey, sikiliza, it's a matter of belief. Ni wewe tu uamini vile imeandikwa na ianze kukua hivyo kwa maisha yako, ya kwamba mimi niko na uzazi sana. That's number one. Number two, na wote na kuongezeka mno. So ukiwa na uzazi uko na garantia ya kufanya nini? Ya kuongezeka kibiashara, ya kuongezeka kifaida, ya kuongezeka kiafya, ya kuongezeka kimawazo, kiideas, kimupango, ya kuongezeka vile unafanya vitu. Yaani kila siku utakuwaga wewe uko na kitu mpya, kwa sababu ya uzazi waliongezeka mno. Kwa sababu ya uzazi waliongezeka mno. Je, unajua kwa sababu ya uzazi wa kiroho ambao Mungu amekubariki nayo, unajua wewe unapaswa kuongezeka? Kumaanisha kupungua sio sehemu yangu kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema kupungua sio sehemu yangu. Sema kupungua sio sehemu yangu.
Sema kupungua sio sehemu yangu. Kupungua kibiashara sio sehemu yangu. Kupungua kiafya sio sehemu yangu. Kupungua kimaisha sio sehemu yangu. Kupungua kiroho sio sehemu yangu. Kupungua kivyovyote sio sehemu yangu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kupungua sio sehemu yako. Uko na uzazi, hauwezi pungua, unaongezeka. Haleluya, haleluya, haleluya! Uongezeke wiki hii kwa jina la Yesu, uongezeke wiki hii kwa jina la Yesu. Hili neno lifanikiwe ndani yako, hili neno litimie ndani yako. Namba 3, na kuzidi kuwa wengi. Unaweza niambia kwa nini walizidi kuwa wengi? Yote inategemea na nini? Uzazi. Yote inategemea uzazi. Biblia inasema na wakazidi kuwa wengi, yaani walizidi. Hakuna kupungua hapa. Tunapaswa kufanya vizuri. Namba 2, tuzidi kufanya vizuri. Haleluya, haleluya. Unapaswa ukiachana na mimi miaka 5 iliyopita, ukija bado unapata ninaendelea kufanya vizuri. Hiyo ndiyo mpango wa Mungu juu yetu. Maandiko yanasema wakazidi kuwa wengi, wakazidi kuwa wengi. So kupungukiwa sio sehemu yangu kwa jina la Yesu. Kupungukiwa sio sehemu yako kwa jina la Yesu. Kile ambacho unafanya unapaswa kukua, kuongezeka na kukua wengi. Biblia inaendelea kusema ya kwamba nao wakaendelea. Hapa ni neno wakaongezeka mno, wakazidi kuwa wengi, wakaendelea na kuongezeka nguvu. Sikiliza, watu wengi, vitu mingi ni nguvu. Unajua hivyo? Chochote kikiwa mingi kwako, ujue uko na nguvu. Pesa ikiwa mingi kwako, uko na nguvu ya pesa. Pesa ni nguvu. Mali ukiwa nayo nyingi, uko na nguvu. Kwa sababu walizidi kuendelea kuwa wengi, watu wengi ni nguvu. Bwana asifiwe. Watu wengi ni nini? Ni nguvu. So kuna nguvu inayopatikana katika wingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kuongezeka nini? Nguvu. Unajua uzazi unahitaji nguvu. Mwayo na mama ameambiwa hautaweza kuzaa, itabidi hii wiki imesalia wanampatia madawa ya kuongeza damu, maana bila damu hana nguvu. Bila nguvu kuzaa ni kazi ngumu, maana kuzaa kuna gharimu nguvu. Turudie tena hapo, turudie tena hapo. Ndio kama zako mwambie unahitaji nguvu ya kuzaa. Bila nguvu hauna nguvu ya kupush. Mtoto hakuji na udhaifu, anakuja na nguvu. So unahitaji nguvu kumtoa huyo mtoto. Mtu achukue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unahitaji nguvu kuproduce anything in Jesus name. Unahitaji nguvu kuzaa. Unahitaji nguvu. Unaweza kuwa uko na uzazi na umepokea mimba, lakini wakati wa kuzaa ukapatikana hauna nguvu, damu yako iko chini. Damu yako ikiwa chini, unaambiwa ya kwamba mtoto ni mzuri, kila kitu ni sawa, ni nguvu peke yake hauna. Na ndio maana wana wa Israeli waliendelea kuongezeka nguvu. Ninakutangazia uendelee kuongezeka nguvu. Siri ya kumaintain ni kuendelea kuongezeka nguvu. Siri ya kumaintain biashara yako, growth ya biashara yako, growth ya maisha yako, ni lazima ujue the greatest secret ni uendelee kukuwa na nguvu. Maana usipoendelea kuwa na nguvu, kuna vitu hautafanya. Ninakuombea uendelee kukuwa na nguvu ya kufanya vitu zenye unafanya. Na kuombea uendelee kukuwa na nguvu ya kufanya biashara.
Na kuombea uendelee kuwa na nguvu ya kufanya faida. Biblia inasema katika Deuteronomy chapter 8 verses number 18, mbali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Ninakuombea uendelee kuwa na nguvu ya kupata utajiri, ya kufanya faida, ya kufanya kazi, ya kuomba na kuombea uwe na nguvu, uendelee kuwa na nguvu ya kuenda kwa ushirika, ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. So siri ya kumaintain kenye unafanya ni wewe uendelee kukuwa na nguvu. Na kumbukeni wapendwa, neno la Mungu ndio linatupatia nguvu. Kwa hivyo njia ya kuendelea kuwa na nguvu ni kuendelea kulipokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho inasema nini? Na ile nchi, maana iko kuwa nchi yao. Geukia mwenzako mwambie ikuwa nchi yao. Unaweza fanya vizuri mahali ambapo si pako. Unaweza fanya vizuri mahali ambapo ni pa ugeni. Maandiko yanasema na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. So point ya mwisho, wewe unapaswa kuwa umejawa sana hapo. Unapaswa kuwa umejawa sana kwa kazi yako. Unapaswa kuwa wewe ndio una dominate kwa biashara yako. Unajua kuna watu nyinyi hamjajawa kwa kazi zenu. Yaani wewe sio mingi kwa kazi yako, watu wengine ni mingi kukushinda. Ndio maana wakisema biashara yako ishe, inaisha. Wewe ukiwa mingi kwa biashara yako, inamaanisha wewe ndio uko na nguvu kwa biashara yako. Nobody anaweza kuja sema itaisha na ishe, maana kwa hapo wewe ndio uko mingi kushinda maadui zako. Na kuombea ukuwe mingi kushinda walio kinyume na wewe. Haleluya, haleluya. Na kuombea popote ambapo upo ukuwe mingi kiakili. Sianze kusema sasa pasta nitakuwa mingi aje. Elewa vile ninaongea kuhusu ukuwe mingi kiakili Bwana, ukuwe mingi kimawazo Bwana, ukuwe mingi katika kufanya vitu, ukuwe mingi kwa kazi yako. Wewe ndio ukuwe mingi, iwe inategemea wewe kazi yako. Nilikwambia kazi za watu wengi ni kama mshumaa, mtu akikohoa tu anazima kazi yako. Hakuna hiyo, kataa kwa jina la Yesu. Na waombea mkuwe mingi mahala popote Bwana amekuweka, mahala popote ni pako, na kuombea ukuwe mingi hapo, na kuombea ukuwe mingi hapo, na kuombea ukuwe mingi kwa mawazo ya mume wako, na kuombea ukuwe mingi kwa mawazo ya mke wako, ukuwe mingi kushinda wengine wote, na ikizidi walio kinyume na wewe, kila siku ukuwe mingi. Maana saa zingine watu wakuogopi, saa zingine watu wanaogopa watu wengi walio pamoja na wewe. Luka 22 kuanzia 1, Biblia inasema ya kwamba wakuu wa Mafarisayo na makuhani walikuwa wanatafuta njia ya kumuua nani? Yesu. Kila mara wakimwendea Yesu, kuna mahali waliwahi mpata peke yake? Unajua hawakuwahi mpata peke yake, maana Kristo alikuwa wengi, alikuwa mingi. Sasa hawakuogopa Kristo, maana walikuwa wanamkujia wamuue, lakini waliogopa wale wenye walikuwa na yeye. Saa zingine watu wanaogopaga mingi yako. Saa zingine watu wanaogopaga mingi yako, na kuombea ukuwe mingi katika jina la Yesu, na kuombea ukuwe mingi katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Sasa tumeona maisha ya wana wa Israeli, tumeona maisha yao vile inakaa. Hiyo ni maisha gani? Sio ni maisha mzuri? Si unaweza tamani maisha ya namna hii? Si ujifunze kuomba na scriptures kama hizi? Si uchukue scripture kama hii, enda funga na kuomba basi. Ambia, oh God, change my life, give me my real life. Na Exodus chapter 1 verse 7, that's my life. Hiyo ndio maisha napaswa kuishi, hivyo ndivyo napaswa kuelezewa, hivyo ndivyo mtu anapaswa kuongea kunihusu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tumeona huyu mtu si anaishi maisha mzuri sana, wapendwa, si hao watu wanaishi vizuri sana na si wanaendelea vizuri? Hebu tusome mstari wa 8, tutaendelea wiki hii sasa, maana kuna spirit ambayo tunataka kupigana nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna spirit ambayo tutainuka nayo, ambao kichwa cha ujumbe wangu ni roho ya kuinuka kinyume na wewe. Roho ya kuinuka kinyume na wewe. Hapo ndipo nalenga, na wiki hii mzima tutakuwa na vita ya maombi, tutakuwa tunalenga focus yetu kuweza kuleta chini roho ambayo huinuka kinyume na sisi ili itulete chini. Chochote isipokuja juu yako haiwezi ikakuleta chini. Lazima ukue juu ndio unileta chini. Kama niko juu yako huwezi nileta chini, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima niwe juu. That's why wale watu wako kwa level moja ni rahisi kuleta mwingine chini, lakini mtu wa chini kunivuta chini si kazi rahisi. Mtu wa chini kazi mzuri anaweza fanya ni kuniongea. Hao watu wote unaona wanakuongea sana, wanakuongea sana, watu wanasumbuliwa na wivu. Hao wote ujue wako wapi? Wako chini. Bwana Yesu asifiwe. That's the only thing they can do. Lakini mtu ambaye anataka kukuleta chini lazima akuje penye huko, ama lazima aende juu yako. Lazima akuje penye huko ili akushike, akuangushe, na lazima aende juu yako, awe na uwezo kukushinda, akupeleke chini. Kumbuka mtumishi wa Bwana alisema, Bwana akuokoe na maadui zako walio na nguvu kukushinda. Kuna scripture inasema kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana akuokoe na maadui zako walio na nguvu kukushinda. Hiyo tayari ni mtu ambaye amekuoverpower, ameenda juu yako. Maana kenye unaonaga kwa nini mtu anapigana na wewe anashindwa, anaamua kukuendea kwa waganga, anajaribu kutafuta kwenda juu. Mtu yote ambaye anaenda kwa uganga kupiga mtu anaendaga juu ya mtu, anaendaga juu. Na tulikuambia juu ni wapi? Kila siku nikisema juu namaanisha nini? Ulimwengu wa roho, heavenly place, your spiritual realm. So kila mara ukiongea kuhusu juu, kila mara ukisikia nikisema juu, ujue ninaongea kuhusu anga yako. Bwana asifiwe. Na mwerevu lazima kuendee kwa uganga, akuje kwa anga yako, iwe rahisi kukuleta chini. Bwana asifiwe. So wiki hii tunataka kuinuka kinyume na chochote ambacho kinafanya bidii kiende juu yako ama kiko juu yako, ili iwe rahisi kukuleta chini. Mstari wa 8 nasemaje? Basi akainuka, basi akatokezea, basi akaja. So hii neno kuinuka nataka nikupatie majina kadhaa. Andika number 1, akainuka. Akainuka mfalme. Unakumbuka nikikufunza Ephesians chapter 6 verses 12, tunapigana na nini? Falme. Falme. Akainuka mfalme. Tunapigana na ufalme. Akainuka mfalme. Aha. Sasa kama unapigana na falme inamaanisha nini? Wewe ni mfalme. Wafalme hutoka kupigana na wafalme. Wanajeshi hutoka kupigana na wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. So kama aliinuka mfalme kinyume na mimi, ni kumaanisha mimi ni mfalme. Kama ninapigana na falme, ni kumaanisha ya kwamba nina mamlaka ya kifalme. So tunaichukulia hapo, akainuka mfalme. Kwa nini aliinuka mfalme? Kwa sababu mimi ni mfalme. Don't call yourself a queen. You are not a queen. Nikwambia kwa Biblia, wacha kuleta program ya kibinadamu. Wacha kuleta hiyo. We are not sons and daughters in the kingdom of God. No, we are sons. Period. That's why wahubiri wanawake tunawaipasa kuwaita men of God. Wahubiri wanawake tunapaswa kuwaita nani? Men of God. They are men of God. Yes. When you become a prophet, don't call yourself a prophetess. Call yourself prophet. You are a prophet. The way Mungu anazaa si the way wanadamu wanazaa. The way Mungu anazaa si the way wanadamu wanazaa.
Mwanadamu anahitaji mwanamke na mwanaume ndio wazae mtoto wa kisichana na mtoto wa kikijana. Mungu anatumia nini kuzaa? Faith. Mungu anatumia nini kuzaa? Faith. Na faith haiproduce watu wa aina ngapi? Mbili. Faith ina produce watu wa aina moja. That's why ukisoma Israeli, Israeli alikuwa anaitwa my son. Umewahi soma hiyo scripture? Inasema enda aambia Farao aachilie mwanangu. Aachilie nani? Mwanangu. Kwa sababu mimi na wewe ni mwana. Mimi na wewe ni mwana, kwa sababu roho moja, ubatizo moja, Bwana moja, Mungu moja, imani moja, sisi ni moja. So kwa nyumba ya Mungu hatuna sons and daughters. Hiyo sasa unatuletea program ya duniani kurun nao mambo ya Mungu. All of us, we are sons of God. That's why John chapter 1 verses 12, is it 12? Mbali wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa nani? Wana wa Mungu, sio kuwa sons and daughters. Inatumia wana ama inatumia watoto. Chukua hiyo revelation. Wacha kurun in the kingdom na pattern ya ulimwengu na pattern ya physical. So sikiliza, akainuka nani? Mfalme. Kwa nini aliinuka mfalme? Maana aliinuka kinyume na mfalme. Maana alikuwa anainuka kinyume na nani? Na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka mfalme. So nilikuwa najaribu kukupatia majina kadhaa. Number one, roho ya kuinuka. Number two, akatokezea mfalme, roho ya kutokezea, roho ya kufanya nini? Nafikiri tutatumia hizo hapa, hatutatumia neno akaja, hatutatumia hiyo neno akakuja, kwa sababu kama alikuja kumaanisha ametoka kwa taifa lingine amekuja. Nataka uelewe neno hapa ni kwamba just from that place, kutoka pale pale ndiye aliinuka, kutoka pale pale ndiye alitokezea. Mara nyingi tunapotumia neno kutokezea inatofautisha na neno kukuja, ni kumaanisha hiyo kitu iko within, sasa ndio imeamua kutokezea. Ni kumaanisha huyu mfalme alikuwa pale pale, sasa ndiye akainuka. Sasa hapa tutataka kuangalia neno maroho za kuinuka, wakati wa kuinuka. Unapaswa uelewe hiyo miaka yote wakiendelea, wakiongezeka, wakifanya ile roho iko wapi? Pale pale. Lakini ikafika mahali kasema no, sasa wakati wa kuinuka umefika. Remember Mark chapter 3 chapter 4 verses 35. Maandiko yanasema Yesu akaambia wanafunzi wake, haya na tuvuke ng'ambo ya pili. Wakaenda, wakafanya nini? Wakaenda. Hii maroho ilipoona na tukinyamaza sana anaenda sana. Sijui kama umesikia vile nimesema. Hizi roho zikasema hapana, huyu jamaa tukiachilia ataenda sana. Biblia inasema kukatokezea. So kuna maroho ya kukupimia. Umewahi kuwa mgonjwa ukasema wacha ningoje ngoje nione vile itakuwa? Umewahi umwa na kichwa ukangojea iume zaidi ndio sita. Umewahi kuwa mgonjwa ukasema wacha ningoje ngoje nione kama itakuwa mbaya? Unajua hiyo inakuwa mbaya. Yaani unangojea ikuwe mbaya ndio ufanye nini? Alafu ukiona imezidi, ukiona imefanya, naona imezidi sana, nikaamua niende. Unajua pia kuna maspirit na kuwaga hivyo. Ukianza kuinuka, ukianza kuinuka, ukianza kufanya vizuri, zinasema wacha tungoje ngoje tuone kama naweza enda. Alafu sasa zikishaona unaenda, ndio zinafanya nini? Zinatokezea. Hiyo ndio spirit nataka kuongea kuhusu, ambayo unasemaga mimi hata sijui vitu vingine ilitokezea wapi. Umewahi ongea vitu kama hiyo? Mimi hata sijui vitu ilitokezea wapi. Ilitokezea within. Ni kwa sababu kuna maroho za kukupatia uendeende kwanza, alafu ndio zikuje ziinuke. We want to deal na hizo spirits. Na ndio unaona wapendwa, vitu vingi watu wakifanya in the beginning wanafanyaga vizuri. Umewahi realize hivyo? Enda anzisha biashara sahi, uniambie Masiku za kwanza itafanya vizuri sana, alafu inafika mahali sasa ndio nasema bwana, hapo huwezi enda zaidi hapa. Maandiko inasema akainuka. Number two, number one tumeona neno kuinuka na kutokezea. Number three, mbinu ya kukupiga. Biblia inasema ya kwamba akasema, haya basi tuwatende kiakili. Usisahau tuta connect so much na Ephesians chapter 6. Kwa nini? Vaeni verses 6 verses 11. Chapter 6 verses 11. Vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini? Ili muweze kuzipinga hila za shetani. Tunajua hila kwa mwili wangu, hila inafanyika wapi? Ni nani anaweza akafanya hila? It's my mind. Hiyo ni kazi ya mind. Hiyo ni kazi ya mind, eh? Hila, mipango. Sasa maandiko yanasema ya kwamba haya basi tuwatende kiakili ama tuwapige kiakili. Now hii wiki tunataka kuangalia vile mtu hupigwa kiakili. Kupigwa kiakili, tutaangalia hiyo maneno. Sasa hii ndio weapon na hii ndio barabara ya kufikia kuwaangusha. Na ndio maana tuko na watu wameanguka, lakini ukiwaambia mlipitia njia gani mkianguka, ulianguka aje ukikuja chini? Anakwambia mimi nilishtukia tu niko hospitali. Umeona accident ikitokezea? Mtu anasemaga aje? Gari niliona inayumba yumba, next mimi nilijipata niko hospitali. Kuna kasini katikati huwa mtu anadisappear. Haleluya! Accident ikitendeka, kila mtu akikuelezea, mtu hawezi kukuelezea accident yote vile ilikuwa. Atakwambia tu mimi niliona gari imeyumba yumba, watu wakapiga nduru, the next mimi ninashangaa niko hospitali. So ulikujaje hospitali? Sijui. Nani alikubeba? Sijui. Nini ilitendeka? Mimi niliona tu gari ikiyumba yumba, hapo pengine sijui. Kuna watu, kuna kasini, kuna ka clip, haujuagi vile hiyo movie iliendelea. Hauwezi ukatuelezea pastor, baada ya hivi na hivi na hivi na hivi nikaanguka. Kuna kasini haujuagi, kuna kuwaga na ka blackout. Kwa sababu gani? Kutendwa kiakili. Hii inamaanisha kwamba ni mtu anatumia uwerevu kukupiga. Simama juu kwa miguu yako, tutakuwa tukiangalia kesho na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Lakini wiki hii nataka utangaze Exodus chapter 1 verse 7. Nataka utangaze, nitaendelea kuwa na nguvu, nitaendelea kuwa na uzazi, nitaongezeka katika jina la Yesu. Tangaza hii wiki, natangaza kuongezeka, natangaza kuendelea katika jina la Yesu. Natangaza kuendelea, natangaza kufanya vyema katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe mfalme wa ajabu katika jina la Yesu. Ninakutukuza kwa kuwa ni mwema. Pokea sifa na utukufu Jehova katika jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu, asante Bwana wa majeshi. Baba, tunakushukuru katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Sasa sikiliza, tunaenda kufanya spiritual warfare prayers kinyume na hizi spirit katika ulimwengu wa roho. So tutaunganisha sana na Ephesians chapter 6. Ni vizuri uende usome, maana tayari nishakupatia the scriptures. Enda usome hiyo Exodus chapter 1 6, soma yote tu, alafu sasa uangalie waliwatenda kiakili ni nini walifanya. Enda uangalie na uone ya kwamba Mungu anaweza akakuokoa kutokana na akili ya maadui zako. Bwana asifiwe sana. Hawa ni wale maadui wasiotumia nguvu. Kama kuna adui mbaya dunia hii ni adui asiyetumia nguvu. Adui anayetumia akili kukupiga ni mbaya sana. Bwana asifiwe. So tutakuwa tukiunganisha na Ephesians chapter 6 verses 10, hiyo yote enda soma yote. Kuna kitu itakuwa ina link kutoka huku na kutoka huku, na katikati ukisimama ujue wewe ni mfalme, ujue wewe ni mfalme. Hivi ni vita vya kifalme. Sema vita vya kifalme, sema vita vya kifalme, kwa sababu mimi ni mfalme. Mfalme inasemagaje? I'm a chosen what?
Inasemaga sisi ni kuhani teule, kuhani wa kifalme. Sisi ni makuhani and at the same time sisi ni wafalme. Bwana Yesu asifiwe. So nataka ukitoka hapa ujue wiki hii ni vita za wafalme. Nasema wiki hii ni vita za wafalme kwa sababu ni mfalme anainuka kinyume na sisi. Bwana asifiwe. Si Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Tumeshukuru kuwa pamoja na wewe mtazamaji wangu, ubarikiwe sana. Natumai ya kwamba tumeanza wiki salama katika jina la Yesu. Nakukaribisha kabisa ujumbe huu tukaungane pamoja na wewe, tutakuwa tukijifunza na hapo hapo tukimaliza tunachukua nafasi ya kuweza kuomba katika jina la Yesu, kuleta chini chochote ambacho kimeinuka katika jina la Yesu Kristo. Share video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa sana. Ni mimi wako Apostle PM Simiyu, Voice of Fire. Baraka kwa jina la Yesu.